Monday Therapy, enlightening your day.
Hello, it's another beautiful, beautiful, beautiful Monday. Na karibu sana kwenye another episode ya Monday Therapy. Leo nitaimba moja ya wimbo wa zamani sana. Binafsi nimejifunza nikiwa mtoto na ni wimbo ambao unaonyesha ukuu wa Mungu kwenye maisha yetu.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Monday Therapy, enlightening your day.
Fikiria Mungu aliumba wanyama, aliumba miti, aliumba upepo, aliumba bahari, aliumba bahari, akaweka samaki ndani yake na viumbe vyote vinavyoweza kuishi kwenye maji. Lakini kama haitoshi, akaumba ndege warukao, akaumba wanyama, akaumba kila kitu. Yote haya aliyafanya kwa sababu yako wewe na mimi mwanadamu. Na katika mianzo ya wiki mpya, yani siku hii ya Jumatatu, Mungu ameendelea kuwa mwema na upendo wake kwenye maisha yetu umeendelea kuwa mkuu sana. Ameweza kukuamsha salama hata kama una changamoto za afya kidogo, lakini pumzi ya uhai bado ingali pamoja nawe. Katika mianzo hii ya wiki mpya, kama vile ambavyo aliweka ndege wa kuimbie nyimbo, kama vile alivyoweka upepo ili uweze kupumua hewa iliyo safi, kama vile alivyoweka miti ili uweze kupata kivuli, na kama vile alivyoweka jua ili tunapofua nguo zetu zikauke na vitu kama hivyo, Mungu huyu huyu anaweza kuweka kivuli kwenye biashara yako na kupata faida. Lakini pia anaweza kuweka ulinzi kwenye kazi, mahali unapofanyia kazi, unaposafiri kwenda ofisini, kurupushani za Jumatatu, ulinzi wake utaendelea kuwa pamoja naye. Ni Mungu mkuu na ukuu wake hauchunguziki. Hata katika nyakati ngumu bado atabaki kuwa Mungu, kwa sababu anatutunza, anatupenda na mpango wake ni kutupendelea sisi kama watoto wake. Be blessed. Uwe na wiki njema katika utafutaji. Amen.
Jinsi wewe.